Karibu tena mpenzi mtazamaji wangu wa Ngonyani TV, na leo tunakwenda kuangalia ole ya tatu ambayo inazungumzia inakamilisha mapigo ya awamu ya pili ambayo ni mapigo ya baragumu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuingia kwenye mapigo ya mwisho. Haya mapigo ya mwisho yanaitwa mapigo ya vitasa. Kama ambavyo nilikuwa nimesoma wiki iliyopita, kwa maana ya hizi ole nyingine zilizokuwa zimesalia, kama ambavyo tulikuwa tumeziona kwamba Ufunuo sura ya 11 mstari wa 14 anasema ole wa pili umekwisha kupita, tazama ole wa tatu unakuja upesi. Ole ya tatu ni nini? Ole ya tatu ni tangazo la kuanguka kwa utawala wa mpinga Kristo na kusimamishwa kwa utawala wa Yesu Kristo. Hilo ni tangazo linatangazwa kwamba utawala ulioko duniani rasmi unatangazwa kwamba hautaendelea, na ndio maana ukisoma kuanzia mstari wa 13, malaika wa saba akapiga baragumu. Tunaangalia habari ya baragumu saba, tuliangalia mihuri saba, sasa tunaangalia baragumu saba. Akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu ikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki kwa hata milele na milele. Na wale wazee 24 na waketio mbele za kiti cha enzi cha Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifudifudi wakimsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi uliyeko, uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Hapa tunakamilisha hii ole ya tatu, lakini pia ambayo imo kwenye kundi la haya mapigo ya baragumu kwa maana ya baragumu saba. Sasa basi, kwenye sura ya 11, kabla sijaondoka kabisa, nataka nikueleze tukio jingine moja ambalo litakwenda kutokea, Mungu atakwenda kulifanya kwa ajili ya kuwasaidia watu wake, kwa maana ya watu ambao watakuwa au wako na chapa ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11, nilikusomea kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu ambao unazungumzia mpaka wa pili, wa kwanza na wa pili, ambao unazungumzia habari ya ujenzi wa hekalu la Yerusalemu. Ujenzi wa hekalu la Yerusalemu ambao hekalu litajengwa, mpinga Kristo atawasaidia kujenga, ataingiza chukizo la uharibifu ambalo Bwana Yesu alitabiri kwenye Mathayo sura ya 24, na baadaye watakataa, agano lake litavunjwa miaka mitatu na nusu ya mwisho itatokea vita, kabla tujakwenda kuona Bwana Yesu atakapokuja kumaliza hivyo vita vya Armageddon, tutakaposhuka naye kutoka mbinguni kuja naye hapa duniani. Sasa kuna tukio jingine ambalo linazungumzwa au kuna jambo jingine ambalo linazungumzwa kwenye sura ya 11 mstari kuanzia wa 3. Hili jambo linaitwa mashahidi wawili au mizeituni miwili. Nitasoma mistari michache afu nitakwenda kufafanulia. Nami nitaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo hivyo imewapasa kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinye katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kupiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Katika kipindi hiki kutakuwa na watu wawili maarufu watakao kuja kutokea duniani. Wakati mpinga Kristo na nabii wa uongo wao watatokea kuwadanganya watu kama tutakavyoona kwenye sura ya 13, hao manabii wa uongo na mpinga Kristo ambao nimeelezea habari zao kwa kina huko nyuma, lakini nitapita tena juu juu angalau kuweza kuona wapi tumefika. Mungu ataleta watu mizeituni miwili au mashahidi wawili. Hawa watafanya kazi ya kuhubiri injili dunia nzima, na injili yao itakuwa ni nyepesi kuambia watu wamkatae mpinga Kristo, wamkatae nabii wa uongo. Wakati nabii wa uongo atakuwa na uwezo wa kufanya miujiza, hawa nao watakuwa na uwezo wa kufanya miujiza. Mpinga Kristo ataamua kuwashambulia kwa kutumia majeshi yake atakayokuweko duniani. Atakapotaka kuwashambulia, Biblia inasema watakuwa na uwezo wa kushusha moto na moto utakwenda kuwalamba wale maadui zao. Kwa hiyo kuna askari wengi sana watauawa, kama ilivyokuwa nyakati za Eliya Mtishbi, ambavyo unaweza kuona kwamba kuna askari wengi wa mfalme Ahabu walikuwa wameuawa. Lakini katika kipindi hiki pia watakuwa na uwezo wa kuzuia mvua isinyeshe. Inamaanisha kwamba watakuwa na udisturb, wanausumbua utawala wa mpinga Kristo kwa sababu unakwenda kinyume na Mungu. Na pia watakuwa na uwezo wa hata kubadilisha maji kuwa damu. Na inawezekana kutokana na miujiza hii ambayo ninaitaja, ndiyo maana wako watu ambao wanashawishika kusema kwamba hao watakaokuja watakuwa ni Eliya pamoja na Henoko, na wengine wanasema Eliya pamoja na Musa, kwa sababu Musa aliwahi kugeuza maji kuwa damu katika mapigo yale aliyompiga Farao kule Misri katika ule mwaka wa 1446 kabla ya Kristo, wakati anapambana na Farao Ramsi wa pili. Lakini pia wanasema ni Eliya kwa sababu si tu kwa sababu Eliya hakufa, wanasema alipaa alikwenda mbinguni kwamba atakuja tena ili aweze kutimiza huduma yake. Lakini pia hii swala la moto, kushusha moto kutoka mbinguni, Eliya aliwahi kufanya. Lakini mimi naomba niseme kitu kimoja kwamba kwa mujibu wa Biblia, Biblia haijataja majina ya watu, ila kuna mashahidi wawili ambao watakuja, Mungu atawaleta katika kipindi cha dhiki kuu, kwa sababu muujiza sio lazima Mungu amlete mtu aliyewahi kufanya muujiza zamani aje aufanye tena kwa kipindi cha sasa. Lakini sio mbaya nikikupatia maoni ya watu wengine. Wako wanaosema ni kwa sababu atakuwa Eliya na Enoko, kwa sababu wao hawakufa, itabidi warudi tena waje kufa duniani. Ninaomba tu niseme mafundisho ya Kikristo yenyewe hayasemi kila mtu lazima afe, hayasemi hivyo. Na ndiyo maana hata Paulo anasema kisha sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, parapanda ikipulizwa, hatutalala sote, hatutakufa sote, tutabadilishwa ili tuweze kumlaki Bwana mawinguni. Na maisha, hakuna mtu anayeweza kwenda mbinguni akiwa na mwili huu wenye kuharibika, ila ni ule mwili usio kuharibika, kama ambavyo Wakorintho wa kwanza sura ya 15 inasema kwamba hakika kutokuwa uharibifu, mwili wa uharibifu hauwezi kurithi kuto kuharibika. Kwa hawa watafanya kazi ya kuhubiri, na mwisho wa siku cha kushangaza ni kwamba watauawa na mpinga Kristo. Watakapouawa, miili yao itakwenda italazwa Jerusalem, na baada ya kulazwa Jerusalem, TV zote na teknolojia kubwa iliyoko sasa na itakayo kuwekwa wakati huo itakuwa inawamulika pale ili kuwaonyesha kwamba hawa ndio wale troublemakers, wale wasumbufu waliokuwa wanaisumbua dunia. Na itapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Mungu atakwenda atawafufua na wataonekana wakipaa tena wakienda mbinguni. Hapa pata somo moja kwamba hawa watakuwa ni binadamu wa kawaida waliozaliwa na mwanamke. Tena kama haitoshi, watakuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, ndio maana wanaitwa mizeituni, lakini watakuwa na uwezo wa kufanya miujiza, na ndiyo maana mwisho wa siku watauawa, na baada ya kuuawa Mungu siku ya tatu atakuja atawafufua. Hii inaonyesha kwamba hii ni moja kati ya fufuo zitakazofanyika wakati wa dhiki kuu. Shetani ataanza kushangaa tena, imekuwaje watu ambao nilikuwa nimeshawaweza wameshakufa, lakini wamefufuliwa nao wamekwenda mbinguni. Kwa haya ni moja kati ya matukio yatakayotokea kipindi cha katikati, kipindi cha dhiki kuu. Na baada ya hapo kwenye sura ya 13 sasa tunaanza kuona ishara iliyoonekana mbinguni, inaonekana wakati huo tena, wakati wa dhiki kuu. Hii ishara ni ishara gani? Anaonekana mwanamke aliyevikwa jua. Huyu mwanamke, sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza, kisha nikaona mnyama, sura ya 12, sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Sasa kisha ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake ulikokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo mtoto amle mtoto wake. Naye azaa mtoto mwanamume, naye atawachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa Hata kwa Mungu na kwa kiti cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260, manake miaka mitatu na nusu. Ninataka niseme kitu kimoja hapa. Huyu mwanamke amekuwa akitafsiriwa kwa namna tofauti tofauti, lakini mimi ninaomba nisikupatie maoni ya watu, maoni mengi, nikupe maoni ya moja kwa moja. Mwanamke anayetajwa hapa ni taifa la Islael. Kwenye kitabu hiki cha Ufunuo kuanzia sura ya 4 kwenda mbele mpaka mwisho, linapotajwa taifa, linapotajwa mwanamke, aidha linatajwa kanisa ambalo lenyewe hususan lilikuwa limeonekana zaidi kwenye sura ya pili na ya tatu, au taifa la Israeli. Kwa hapa tunazungumzia habari ya taifa la Israeli. Na ukitaka kujua kwamba taifa ni mwanamke ni taifa la Israeli, anazungumza kwamba ana nyota 11, inamaanisha kwamba ni zile kabila, ana nyota 12, maana ni kabila 12 za wana wa Israeli. Lakini tena anasema ana jua, amevikwa jua na mwezi. Unapozungumza habari ya jua, unazungumza habari ya Yakobo. Soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37, jua anatajwa kama Yakobo na mwezi anatajwa kama Raheli, kwa maana ya baba wa taifa la Israeli na mama wa taifa la Israeli. Na mtoto aliyekwenda kuzaliwa hapa bila shaka ni wale Wayahudi 144,000, ambao hapo mbele kidogo tutaona Wayahudi 144,000 wakionekana wako mbinguni pamoja na Kristo. Wanaonekana wako mbinguni pamoja na Kristo. Kwa hapa wako wanaotafsiri kwamba huyu mtoto ni Yesu Kristo. Kumbuka Yesu alishapaa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kumbuka hapa tuko kipindi cha dhiki kuu. Na kumbuka kipindi hiki hata mama Bikira Maria hayuko duniani, naye pia wakati wake ulishafanyaje? Ulishapita, kwani hata saizi ninavyofundisha hayupo. Kwa huyu huwezi kumsema kuwa ni yeye. Na kumbuka katika nyakati hizi tunazungumzia mambo yatakayokuwapo baada ya hayo. Nilitangulia kusema kitabu cha Ufunuo, mstari wake mkuu ni Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 19. Yohana anaambiwa andike mambo aliyoyaona, mambo yaliyopo na mambo yatakayokuwako baada ya hayo. Baada ya hapo tunakuja kwenye kipengele kingine cha mwisho ambacho nakwenda kukimalizia kabla tujaenda kuona sura ya 13 ambayo inazungumzia mnyama wa kwanza na mnyama wa pili ambaye ni mpinga Kristo pamoja na nabii wa uongo. Hapa anazungumza habari, anasema kulikuwa na vita mbinguni, sura ya 12 mstari wa 7. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana pamoja na Mikaeli na malaika zake, na nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa juu ya yule mkubwa wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata katika nchi na malaika zake. Na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Naomba nimalizie kwa dakika moja kuelezea kipengele hiki. Kumbuka nimekuambia kwamba haya matukio ni matukio yatakayo kuweko siku za mbele. Shetani kama ambavyo alifukuzwa mbinguni zamani, miaka ya nyuma, kabla ya kuumbwa kwa Adamu, kipindi cha dhiki kuu ataondoka, atakwenda mbinguni tena, akifanya jaribio la mwisho la kuona kwa jinsi gani anaweza akampindua Mungu, kwa jinsi gani anaweza akatawala tena kama ambavyo aliwaza siku za nyuma kabla hajatupwa duniani. Cha kushangaza au uzuri ni kwamba kule mbinguni kuna malaika wa vita, malaika mkuu anaitwa Mikael. Mikael akakusanya jeshi, akampiga Ibilisi na akamtupa tena duniani. Na alipokuja duniani, Biblia inasema kwamba amekuja ana hasira akijua ana muda mchache. Kumbuka hapa nazungumzia ni matukio ya muda wa miezi 42 au siku 1260 au miaka mitatu na nusu.
Ndiyo matukio yote yatakayotokea. Kwa kuna jaribio la mwisho la shetani la kwenda mbinguni tena ili kuona kama anaweza akampindua Mungu na yeye akaanza kutawala. Haya matukio ni matukio ambayo bado hayajatokea, ni matukio yatakayokuwepo baada ya hayo. Otherwise, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kuuliza maswali pia kama unayo. Niko tayari nitakwenda kujibu. Wiki ijayo nitakaporudi, moja kwa moja ninaanza sura ya 13 ambayo kunazungumzia habari ya mnyama kutoka baharini na mnyama kutoka katika nchi, nabii wa uongo na mpinga Kristo. Nishaelezea maelezeo mengi huko nyuma, hapa kwa kuwa ninapita ndio yanaelezewa maelezo yao. Sasa nitayaeleza kwa kifupi kwamba mpinga Kristo ni nani, nabii wa uongo ni nani, kwa mujibu wa hizi sura mbili. Then tutakwenda moja kwa moja kule mbele kwenda kuangalia mapigo ya mwisho ambayo yanaitwa mapigo ya vitasa. Thank you, I love you guys.